Nikupe tu taarifa, kikao cha kwanza cha bodi ya Barcelona imeshakaa na Yes, Laporta anaonekana anashinikizwa kwa kiasi kikubwa kuweza kumuondoa Ronald Koeman.
Ushapata? Sawa.
Unajua wameweza kuwa sijui ni wa sita kwenye league, lakini 6 goals conceded, kuna hata goli moja wamefunga. Shots on target kwenye game dhidi ya Benfica afu unakosa. Unajua unaweza ukaelewa kwa Juventus, lakini kwa Benfica inakupa shida. Yes, inawezekana ameamua kwenda na low pace na kikosi ambacho wengine labda ndo anarudi kutoka kwenye recovery, lakini mbona umeona amerudi kwenye kikosi. Pedri ameanza moja kwa moja, why hajamwanzisha Ansu Fati ni swali ambalo, lakini pia aina yake ya soka anaocheza si ya culture ya Barcelona. Kwa hiyo unajua unaweza ukaamua ukacheza kikonte konte ile au kidiego Simeone, alafu wakati sisi tunakasirika kama alivyofanya Klimprovic yule, wakati sisi tunakasirika huku wewe unashinda, tunakosa sababu. Sasa unapokuwa unafungwa na unacheza soka ambalo halipo, shinikizo linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tayari watu ambao wanaangaliwa na Alexander Alex kwanza Roberto Martinez, Pirlo, Andrea, lakini pia na Xavi Hernandez. Lakini inaonekana Laporta anaheshimu issue ya Xavi Hernandez ambaye anapewa kwa kiasi kikubwa, lakini anaonekana kama hayuko convinced sana. Anaona kama itakuwa ile mambo ya kina Frank Lampard kwamba unaleta mtu kwa sababu ni legend utashindwa namna ya kumhandle. Eneo la Roberto Martinez yupo kwenye timu ambayo kwenye FIFA ranking kitaifa ni kubwa, ndo namba 1 Belgium. Kumuondoa kule ni hela kubwa, kumleta huku anakuwa na value kubwa. Kumbuka hata kwenye billing, yani ile bili, ile wage bill ambayo wanayo sasa hivi wanapambana kuishusha kutokana na hali yao ya kiuchumi, lakini yeye anaonekana anamfavor sana Andrea Pirlo. Yawezekana alimpenda akiwa mchezaji, hatujui. Unajua Andrea Pirlo unamkataa Xavi, unamkubali Andrea Pirlo ambaye alivyokuwa Juventus alishindwa.
Ni yale yale.
Kwa hiyo ni yale yale. Kwa hiyo tunaona yawezekana kushindwa kwa engo ya uchumi na kuwa undecisive kwenye eneo la nani anakuja kumreplace Koeman. Koeman anaweza akateleza hapo, anaweza kashangaa mpaka Januari tunamuona huku watu wanasonya tu.
Sawa bwana. Mimi niwashukuru sana. Jumbe ni kushukuru sana mchambuzi wa Yanga, lakini mchambuzi wa Yanga mwingine Epi Shirima ni kushukuru sana. Na Chelsea vile vile unaichambua kwamba timu inapenda kufungwa kwa wakati fulani. Dakika mambo mengi kule, dakika zimeniishia. La nani tena?
Na.